Katika biashara kuna mambo ambayo kama utayazingatia basi utaifanya biashara yako ikue, lakini kuna mambo ambayo kama utayaendekeza ama utayazingatia basi utasababisha biashara yako ishindwe kukua. Siku ya leo nataka tujifunze kuhusu mambo matatu yatakayosababisha biashara yako isikue. Jambo la kwanza ni kutoipenda biashara yako. Ukiwa ni mtu ambaye hauipendi biashara yako, itakuwa ni ngumu sana kupata mafanikio katika biashara yako. Biashara yako itapata ugumu sana kwenye kukua. Kwa hiyo yamkini inaweza isikue au ikafa kabisa, kwa sababu ili uweze kupata mafanikio inakulazimu upende kile unachokifanya. Kwa hiyo kama biashara yako kwa uipendi, anza kuipenda, basi itakuletea matokeo ambayo ni mazuri. Jambo la pili ni utovu wa nidhamu. Kwenye biashara yako hakikisha unakuwa na nidhamu kwenye kitu ambacho unakifanya. Hiyo italeta mchango mkubwa sana wa kusababisha biashara yako ikue. Kwa hiyo unahitaji kuwa na nidhamu katika pesa ya kufanyia biashara, uwe na nidhamu katika muda wa kufanya biashara, uwe na nidhamu kwa watu ambao wameizunguka biashara yako. Jambo la tatu, uzembe. Kwenye biashara yako kama utaendekeza uzembe, biashara yako itakuwa ni ngumu sana kukua, kwa sababu kuna vitu vingine au makosa mengine unayafanya na hayo ndiyo ambayo yanazuia biashara yako ikashindwa kukua. Kwa hiyo kitu ambacho unakihitaji siku zote na muda wote na nyakati zote ni lazima uache tabia ya uzembe. Inakulazimu uwe makini, uwe makini katika biashara yako, uwe makini katika ufanyaji wako wa biashara. Kwa hiyo wale watu waliokuzunguka kuwa nao makini, kwa sababu kuna watu ambao wana nia njema na biashara yako, lakini pia kuna watu ambao hawana nia njema na biashara yako. Niseme kuwa asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki.